Karibu Tuzo Online.
Naam, kikosi cha Simba na operation ya pointi nyingi ugenini. Huyu ni Pep Guardiola Mnene Juma Mgunda hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tayari kwa ajili ya kuelekea mkoani Kilimanjaro ambako huku wanaenda kucheza mechi nyingine ya ligi kuu wakikutana na Polisi Tanzania. Ni mchezo ambao unaenda kuchezwa katika uwanja wa Ushirika, uwanja ambao ulikuwa umefungiwa na Simba anaenda kuanza kucheza katika uwanja huo. Huyu ni Joash Onyango mtu chuma akiwa anaangalia mizigo yake na kuelekea airport. Simba wanaelekea mkoani Kilimanjaro baada ya kile ambacho kilitokea kule Mbeya, na huyu ni Jimson Mwanuke ambaye hajaonekana kwa kipindi kirefu katika kikosi cha Simba kutokana na majeraha, na Mzamiru Yassin kiungo punda yupo fiti kuelekea mkoani Kilimanjaro, na huyu ni Beno Kakolanya naye yuko fiti. Kikosi cha Simba hakijaa na mwendelezo mzuri. Kibu Dennis mchezaji ambaye amekuwa gumzo sana kutokana na kiwango ambacho anakionyesha. Kikosi cha Simba hakijawa na kiwango bora sana tofauti na watu ambavyo wamezoea. Kennedy Wilson Juma, John Bocco, Rafael El Capitano, lakini pia huyu ni Ali Salim golikipa namba 3 wa kikosi cha Simba. Sadio Kanute, Putin baada ya kukosa mchezo wa kule Mbeya kutokana na majeraha, sasa yuko fiti na anaelekea kule. Huyu ni Gadiel Michael Kamagi, Moses Phiri, lakini pia Mohamed Ouattara, beki kitasa wa kikosi cha Simba ambaye amesajiliwa msimu huu. Bado wachezaji wanaendelea kushuka, na huyu ni Air Manula Tanzania 1 naye yupo fiti kuelekea mkoani Kilimanjaro na kikosi cha Simba ambao watacheza mchezo wao siku ya Jumapili tarehe 27, mwendelezo wa ligi kuu. Yes, wanaendelea kufanyiwa ukaguzi katika eneo hili kabla ya kuelekea ndani kabisa. Kuna taratibu ambazo lazima wazikamilishe hapa ndipo waingie ndani, ikiwemo kujaza taarifa za ugonjwa kwa msafiri, taratibu ambazo ni za kawaida kwa wasafiri wote wa ndege, lazima wajaze taarifa hizo ndipo waelekee ndani kwa ajili ya kuanza safari. Ndio maana unaona wachezaji wote wakiwa bize na simu zao kwa ajili ya kuhakikisha wanajaza taarifa hizo ndipo wakaguliwe na kuingia ndani. Simba wana safari ngumu kweli kweli ya kikosi chao kwa michezo yao takriban mitano inayofuata, yote watakuwa wakicheza ugenini. Baada ya kucheza na Polisi Tanzania watakuwa na mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini watakuwa na mchezo ugenini pia dhidi ya Geita Gold, lakini mchezo mwingine wa ugenini utakuwa dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo mwingine wa ugenini utakuwa dhidi ya KMC. Japokuwa uwanja wa nyumbani wa KMC ni uwanja wa Uhuru, lakini kuna muda ambao wanapata nafasi ya kuchagua uwanja mwingine tofauti na uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo wanaweza kutumia uwanja wa Mkapa ama ikawa vinginevyo. Kwa hiyo ni mechi takriban tano zinazofuata, zote watakuwa ugenini baada ya mchezo uliopita akicheza na Mbeya City na kutoka sare ya bao 1-1. Wengi wakiona kikosi cha Simba kimekuwa na wakati mgumu kinapotoka nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, kwa mechi hizi zinazofuata, mechi takribani tano, watakuwa na matokeo gani ama nafasi gani ya kujiuliza na kujibu maswali ya wale ambao wanaona wana wakati mgumu? Ni jambo la kusubiri na kuona. Bado wanaendelea kupita kwa foleni kama ambavyo Unatazama wale ambao wamemaliza taratibu na kukaguliwa hapo, basi wanaelekea ndani kabisa, na sehemu nyingine ya ukaguzi utamuona Moses Phiri pale. Baada ya kukaguliwa ameruhusiwa, anaelekea ndani. Huyu ni Pape Ousmane Sakho, anasubiri foleni pengine isogee sogee kidogo, kukaa hapo muda mrefu panachosha. Na Mohamed Ouattara naye kamaliza kujaza fomu kisha anaruhusiwa na kuingia ndani. Zimu Jeyara yeye bado yuko bize na kujaza fomu ili aweze kukaguliwa. Ni kikosi cha mnyama mpaka hivi sasa wana pointi zao 28 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kucheza michezo takribani 13, ama kumbukumbu zangu zipo sawa, 13, 12. Kwa hiyo wana gepu la pointi kwa yule ambaye anaongoza. Azam na Yanga wapo kileleni wakiwa na alama 29, japokuwa Yanga yeye ana upungufu wa michezo miwili tofauti na Simba na Azam ambao wao wana michezo mingi zaidi, na Simba yupo sawa kabisa michezo na Azam, wote wamecheza mechi 13 wote wawili, lakini Azam yuko mbele akiwa na alama 29 tofauti na Simba ambaye ana alama 28. Kwa hiyo mnyama ana kazi ya kufanya kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa na anarejea kule ambako anatamani na mashabiki wanatamani kuona basi akifanikiwa kubeba ubingwa baada ya kuukosa hapo mwaka jana. Sadio Kanouté atakuwa na msaada gani baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City? Na kikosi cha Simba ni kama kimekuwa na ufinyo hivi, kwa sababu anapokosekana mchezaji mmoja tu basi mambo yanakuwa magumu sana kwenye timu. Takumbuka alipokosekana Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, lakini pia kwenye mchezo uliopita alipokosekana Sadio Kanouté, mambo yamekuwa magumu na upana wa kikosi wengi wanaona kwamba tofauti na upande wa pili Dar es Salaam Young Africans ambaye yeye atakuwa na mchezo dhidi ya Mbeya City, yule ambaye amemkazia Simba kule Mbeya basi anaenda kukutana na Yanga hapo kesho, na tutakuletea update zote. Yanga anasema ana kikosi kipana zaidi tofauti na Simba ambaye wanapambana naye kuhakikisha kila mmoja anabeba kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, na wote hawa bado wapo kwenye mashindano ya kimataifa. Yanga yupo kwenye kombe la shirikisho, lakini Simba yeye yupo kwenye kombe la klabu bingwa kwa upande wa makundi. Hivyo ndivyo hali ilivyo hapa airport, kikosi cha Simba kikiondoka.